Kwa nini wanawake wengi sasa hivi mmekuwa wasaliti kwenye mahusiano? Yaani hamueleweki mnataka nini?
Mwanamke ni kiumbe anahitaji kupendwa, kujaliwa na kuthaminiwa. Wanaume wengi mmekuwa mkiangalia kusalitiwa tu bila kutafuta chanzo cha kusalitiwa, na hii ndio inafanya mwe mnaimba wimbo wa kusalitiwa kila wakati bila kujua kuwa nyinyi ndio sababu ya usaliti huo.
Huo ni utetezi wa mtu mwongo tu, kwangu mimi hauna tija yoyote. Yaani nyinyi hata mpe dunia nzima mumiliki, lakini bado mtatamani mvua mkubwa ambao kumiliki hamuwezi. Kinachowaponza nyinyi tamaa tu, hakuna kitu kingine chochote. Nyinyi wasaliti.
Labda nikwambie kitu usichokijua kuhusu wanawake. Mwanamke ni sawa na mtu wa mikopo, atakupa kile ukitakacho na kikufaacho kwa makubaliano ya kumlipa baadaye. Namaanisha hivi, mwanamke atakupa upendo, kukujali, kukuthamini, lakini yeye atataka mara mbili anavyokupatia ili kulipa vya kwake.
Mnaona sasa mlikuwa binafsi? Unaona sasa mlikuwa binafsi? Wakati mapenzi ni sawa kwa sawa, sote tufurahi. Kwa nini nipe kidogo afu mimi nitoe sana?
Ama kweli leo nina kazi ya ziada. Sikiliza kwa makini. Mwanamke huwezi kujifananisha naye. Mwanamke ana vitu vingi vya kumridhisha mwanamume. Kwa mfano, anaweza kutumia macho, maungo ya mwili wake, midomo yake, pamoja na ulimi wake kukuridhisha mpaka ukatosheka. Lakini yeye inahitajika utumie nguvu ya ziada ili kumfanya mwanamke abaki kwako akiwa ametosheka.
Ninachokiamini mimi ama kukijua, mwanamke anaweza kupenda bila kuwa kitu chochote. Mwanamke anaweza kupenda kwa vitu vidogo vidogo tu bila kutumia nguvu aina yoyote.
Naona leo una lengo la kunikausha mate. Sikiliza kwa makini. Wanawake sio wasaliti, bali mwanamke wako wewe ndo msaliti.